Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Zari, yani mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Zari kupitia ukurasa wao huu wameweza kuposti picha. Picha hii ni ya Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady. Picha hii ilikuwa ni Zari White Party Uganda, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kumwalika mke mwenza na yeye pia aweze kuhudhuria kwenye pati hiyo ambayo ilifanyika mwaka jana, yani 2023. Sasa baada ya kuposti picha hiyo wamekuja katia maoni yao. Ikumbukwe timu Zari wamemkubali Tanasha Donna Oketch baada tu ya kuhudhuria pati ile, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni maji na mafuta. Lakini sasa Tanasha Donna pamoja na Zari the Boss Lady wameungana na kuwa kitu kimoja. Hata mashabiki wao pia wameungana na kuwa kitu kimoja. Sasa baada ya kuposti moja ya picha hiyo, picha ambayo unaitazama hapo, wakiwa kwenye tabasamu safi kabisa, wakiwa wamependeza kweli kweli na walidamshi kweli. Hizi ni piskali za Diamond Platnumz. Walikuja wakaanza kwa kuweka emoji za makopakopa meupe kama nguo walizovaa wao, wakasema kwamba mama watoto wa Diamond, mama watoto wa Domo, wakaweka emoji pia za makopa makopa, mama watoto wa Domo. Kumbukwe Zari the Boss Lady ana watoto wawili kwa Diamond Platnumz. Tanasha naye pia ana mtoto mmoja kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuandika caption hiyo fupi tu wakisema kwamba mama watoto wa Domo, yani mama watoto wa Diamond Platnumz, mashabiki mbalimbali wamekuja kaendelea kutia maoni yao. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo caption haitoshi. Hiyo caption mlioandika haitoshi, na hao ndo walibarikiwa na urembo kama wote. Yani angesema ni mama watoto wa Diamond Platnumz pia, na hao ndo walibarikiwa na urembo kama wote. Kiukweli ni warembo, ni peace kali, yani ni warembo haswa. Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha Donna Oketch. Tusiwe wanafiki, tusiwe waongo, ni warembo haswa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu hawa aliwabariki kwa kila kitu, amewabariki kuwa na watoto wazuri, watoto wema, na pia ni mama bora. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba warembo mpaka basi. Ni warembo, ni warembo, ni warembo mpaka basi. Akaweka emoji zake safi kabisa za makopakopa. Unaambiwa ni warembo, ni warembo, ni warembo mpaka basi. Lakini huyu hapa akaja akatia maoni yake, akaanza kwa emoji pia za makopakopa, akasema kwamba napenda sana hii familia. Diamond Platnumz, fanya kitu kwa hawa wanawake. Basi mmoja awe mke mkubwa, mwingine awe mke mdogo, kwa sababu wanaendana na wanapendana sana. Diamond Platnumz inapaswa afanye kitu, afanye jambo, kwa sababu yeye ni mtoto wa Kiislamu, ni luksa kuwa na wake hata wanne. Kwa hiyo sio mbaya akimoa Zari the Boss Lady awe mke mkubwa, alafu Tanasha Donna Oketch awe mke mdogo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wakuoa hapo aliyebaki ni mmoja tu, wakuoa hapo aliyebaki ni mmoja tu ambaye ni Tanasha Donna Oketch, lakini huyo mwingine ana mume wake na ana maisha yake. Zari the Boss Lady ana mume wake na ana maisha yake. Kiukweli Zari the Boss Lady ana mume wake na ana maisha yake. Ili aweze kuolewa na Diamond Platnumz inabidi aachike. Yani ni kama sijui ampe talaka tatu yeye, sijui apewe talaka tatu yeye. Hebu acha tuseme apewe talaka tatu na Shakibu. Akishapewa talaka tatu basi anaruhusiwa kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu walifunga ndoa kwa mujibu wa dini, walifuata yani process, walifuata protocol za dini kabisa, walifuata sheria ya dini inavyotaka, na walifunga ndoa ya dini.
Na ametolewa mahali, japo ni msaafu, lakini ni mahali ambayo alichagua yeye Zari the Boss Lady. Sasa unaambiwa ili aolewe na Diamond Platnumz inapaswa apewe talaka tatu, apewe talaka tatu ndipo aolewe na Diamond Platnumz. Lakini Tanasha Donna Oketch yeye ni ruksa kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu mpaka sasa hivi hana ndoa, yupo zao Kenya, yupo zake Kenya huko anaendelea kulea mtoto wake na maisha yanaendelea. Kiukweli ni warembo, ni moja kati ya watu ambao ni warembo sana, ni warembo haswa, tusiwe wanafiki. Wawili hawa ni wazuri, ni pisi za kwenda. Hebu andika maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.